Nimekuja kuangalia mechi Simba na Botswana.
Sio yako sasa hivi.
Unajua siku zote adui lazima awepo. Yaani adui anapokuwepo unapata mafanikio. Usipokuwa na adui huwezi kufanikiwa. Kama unajijua wewe ni maskini hauna maisha, unajua hauna adui.
Unamaanisha?
Ukiwa na adui unakuwa unapambana nione mimi ni nani. Kwa kifupi mimi ni adui yake. Ila leo natoa Uyanga kwamba Uyanga naweka pembeni. Tangu 35 tusajili Yanga na 36 Simba. Haijawahi kutokea tukafika hapa. Kwa kifupi leo Simba namuomba. Leo naomba Mungu Simba ashinde, ila asishinde goli ya zaidi ya moja. Kwa kuwa akifunga goli nyingi nyingi atatutambia. Na yenyewe moja alishinde kimbinde, yani kijasho hata dakika za mwisho huko. Na itakuwa hivyo nilivyoongea. Sio kama nielewa hapo. Kwa kifupi hizi timu za Tanzania mbili, Simba apiga goli mbili.
Kwa hiyo kwamba hawezi akafikisha mbili
Simba mbovu hii ifunge. Yani hapo ni kwa dua yangu mimi, yani lidua langu mimi la leo ndio linaofanya kazi.
na kumwombea Simba.
Ikitokea Simba akashinda mbili, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wanunue mayai Viza wanipige nayo. Leo Simba anashinda goli hili moja tu, anaingia robo finali. Ni moja, hamna cha mawili. Wani washabiki wa Simba mkishinda goli zaidi mbili, mnunue mayai Viza popote mtaponiona, munipige na mayai Viza 30, munikatekate na viwembe. Na serikali ya jamhuri ikifika pale pendi kuongelea, pendi kuonewa, isiingilie.
Awamu hii wamesema sasa wanatekeleza ahadi.
Watekeleze kama watafunga goli kwanza mbili. Goli ni hili, wote tunaingia robo finali. Kwa kifupi, Simba na Yanga zikiwa zinacheza, ndugu waandishi wa habari, klabu bingwa, uchumi unaongezeka, watu wanaleta mabiashara zao, watu wanainuka, watu tunatajirika, mabanda huko yanajaa video kwa ajili ya mechi za klabu bingwa. Simba alianza kaingia robo marais tatu, lakini hajawahi kuingia nusu. Mimi la Yanga namuonesha kwamba naingia nusu. Kwa kifupi, wana Simba, mimi ndo naongea mimi, na itakuwa hivyo, na isipokuwa hivyo mimi ndo naongea kaipost. Simba leo anafunga goli hili moja, kimbinde mbinde iwe hata kwa penalti anaingia robo. Ila mimi nimepiga kirahisi rahisi tu manne tu.
Nini ambacho umekiona ambako unasema atafunga moja?
Ni uchezaji wa wachezaji wa Simba. Kwa kuwa tukiangalia timu kama Simba, wachezaji wote wameshaishiwa umri wao wa mipira. Saido kashafikisha miaka 40, Chama anakaribia 53, Miquissone mdogo lakini ana uzito mkubwa. Kibu Dennis naye kidogo anaanza kuchoka choka. Tukiangalia Kanuti anawahi kuharibika ubongo akiwa anacheza hivi aone anapiga pembeni. Kwa kifupi nachotaka nikiseme kikosi cha Simba mpaka Mo anaamua kusema kaninunua Simba ili aweke nini kiki. Simba itapokuwa nzuri ikisajili watoto wadogo wadogo kama Aziz Ki na miaka 15 ndio taiongelea Simba vizuri. Kwa sasa hivi Simba wajipange, ila sio kwa kusema eti Simba atacheza mpira atafunga kwa kiwango chake. Kwa dua yangu mimi, yani mimi kama mimi, Simba nampa goli hili moja na litaingia na inaingia robo. Hapa naongea kama Mtanzania. Sasa natoa Utanzania, nalichukua Yanga nalijivisha Uyanga. Brrr. Tukija ndani humu ndani humu.
Umewasikia lakini wapinzani wa Simba wanavyosema?
Wasemeje? Wanasemaje wapinzani? Wanasemaje?
Umewasikia?
Wanasemaje?
Kwa hiyo hujasikia? Kwanza wanacheza na nani unajua?
Sinacheza na Botswana nani mimi hapa?
Au Simba wanacheza leo.
Si wacheza na Botswana makirikiri waliokuja wakampiga tatu hapo Simba kwenye mvua mvua anarudisha. Yaani baada ya goli tatu anakuja kutolewa kwa kanuni. Kipindi kile kuna Morrison, kuna nani?
Ndio nachokikumbuka hicho kwa mara
Sio nakikumbuka mimi nimehifadhi vitu vingi. Mimi nimehifadhi vitu 800 duniani mpaka kila kitu kiko hapa.
800 tu.
Bilioni 8. Kwa hiyo kitu nataka nikiseme ndugu waandishi wa habari, Uyanga nikiutoa Simba nafunga goli hili. Wote tunaingia robo finali. Mimi hata nikikutana na Mamelodi Sundowns Yanga na bomoa. Niko safi. Kikosi changu kiko vizuri na viongozi wenye akili timamu na Pacome. Nina Gwadu. Niko vizuri. Unamjua namuongelea nani? Niko safi, yani kikosi changu kiko vizuri kabisa.
Uko safi baada ya kufungwa jana.
Nimefungwa mimi naweza nsiumie sana kwa kuwa timu iliyonifunga ni timu kubwa ina makombe 12, ni ya pili duniani kwa kuchukua makombe. Nimeumia, lakini nikija ni mfano kama wewe unapigana katoto miaka mitatu. Kana maana kwamba mimi siwezi kuumia sana, lakini ningefungwa na vitimu vidogo ningeumia. Nimefungwa na Ahly na penyewe 90 na 85 alinipiga chuma 5 pale kwake. Kanifunga kigoli kimoja kibahati. Kwa hiyo mimi siwezi kunani sana.
Sasa kufungwa jana goli moja ni la bahati.
La bahati kabahatisha. Kwa kifupi da Yanga Afrika kwa sasa niko vizuri. Hapa nimesurunai. Nimeenda kule kanipiga kimoja penyewe kibahati bahati. Kwa kifupi mimi ni mkubwa Yanga. Ukiongelea timu kubwa Afrika au duniani, Yanga mwachi. Hiyo ukiongelea vitimu vidogo vidogo, vidogo viko kule. Simba nawekwa. Kwa kifupi ndio hivyo. Wana Simba, goli mtalipata, ila ni hili ni moja. Nendeni kwenye vibanda vya video jaa, njoo mkajaja uanza Simba kokote pale na wapa imani.
Lakini uwanja utajaa ukiangalia kwa sasa hivi mpaka sasa hivi.
Simba kikosi chao wakiamini. Watu wataingia kama nakosei, wataingia watu 7,000 tu.
Leo.
Kwa kuwa hawana imani na kikosi chao, kwa kuwa wamesuru kule. Ila kwa dua yangu
Utalinganisha na nyie ambavyo waga mnafanya.
nini? Yanga tunaingia mpaka sisimizi, yani Yanga tunakuwa kama sisimizi humu. Yani alikama sema weka Pacome haya, Chris Brown ana Pacome. Jay-Z aliweka Pacome. Kila mtu maprichi mimvi mimvi, kila saa mimvi mimvi. Mpaka Obama anaweka Pacome.
Wewe unatoa lini ya kwako?
Hii mpaka ligi ishe. Labda Pacome ashuke kiwango ndio tutatoa, lakini yuko yuyu. Pacome Pacome. Mimi hapa mnavyoniona napata uraji kuweka Pacome. Yaani hapa mimi napata hela, nakutana watu wa Yanga tu wananipa hela Pacome. Pacome. Yaani kama wewe unataka kupata maisha weka Pacome, watu watakupa hela watu wa Yanga. Pacome Pacome. La sana.